Sisemi sana nkakufuru, shida tumumbiwa watu, japo zinatuvunje mani nakosa amani he. Mana zinatuvunje mani nakosa amani he. Na kuna wengine zinawatuma kufanya maovu, kuna wengine na wasukuma kuwakumbuka ndugu,
Avelina. Hapo jambo. Unaenda kisimani?
Ndiyo.
shida na tu.
Ah. Anko wako Katajeki yupo?
Toka asubuhi sijamuona.
Kaelekea wapi?
Sijui.
Sasa akija mwambie Anko Doroki alikuwa anakutafuta. Sawa?
Sawa anko.
Usisahau kumwambia.
Sawa.
Haya.
Cheki mwangalie machata hapa hivi. Hapa kaweka hapa.
Na una kazi.
Yako gani?
Una kazi.
Sisemi sana nkakufuru, shida tumumbiwa watu, japo zinatuvunje mani nakosa amani he. Mana zinatuvunje mani nakosa amani he. Siombei mabaya waromfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa atakupa mchuzi. Mara ndugu atakuja majonzi. Mdogo wangu, hii dunia ina watu na viatu, ila sio saizi yetu. Mdogo wangu.
Nashukuru bwana manager umekuja kwa sababu mimi nilikuwa nataka nije nikuite nikutambulishe.
Ndio, ndio.
Kuna kijana wangu amekuja, alikuwa kozi.
Sawa.
Sasa nataka nimwachie kazi aendelee, kwa sababu mimi sasa hivi kidogo hali yangu bado haijakaa sawa.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Niki? Niki?
Naam baba.
Njoo hapa.
Nakuja baba.
Sawa. Niki, huyu ndio manager wa kampuni.
Naam.
Anaitwa Mr. Peleleza.
Mr. Peleleza.
Ambao ndio mtakuwa naye.
Mr. Peleleza.
Mm.
Karibu sana.
Ah, shukrani sana.
Karibu sana nyumbani.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Sasa mtakuwa naye kwa shughuli zote za kampuni. Kwa sababu mimi kule kazini, kwa sababu mimi sasa hivi hali yangu kidogo sio haijawa sawa.
Kule kazini.
Mr. Peleleza huyu ndio kijana wangu.
Ndio, ndio.
Mtashirikiana naye, utamwelekeza na wewe vile vile kazi ambazo unatakiwa asifanye, kwa sababu ndio wewe ni manager, kwa mtashirikiana naye pamoja.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Hamna shida kabisa mzee.
Sawa sawa.
Hamna shida kabisa.
Ndio.
Bana, karibu sana kazini sana sana.
Asante, asante sana. Karibu na wewe pia nyumbani.
Niki hebu mfuatie kinywaji mimi kidogo hapo. Aje apoze koo.
Haya.
Ndio.
Naona kumbe ulikuwa na kijana mkubwa tu hapo.
Kijana wangu mkubwa amesoma sana.
Ndiyo. Sawa.
Amesoma sana. Utaona tu kazi atakayokuwa anafanya.
Sawa. Basi itakuwa vizuri hata tukiwa pale kazini vijana.
Amesoma. Ndio.
Meneja karibu.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana baba, hii hapa naye.
Asante sana.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Sasa
Ngoja nikuletee kameza.
aya, na nilitaka kweli nikusumbue kameza. Najua ukishikilia hii tena.
Usijali.
Utachoka.
Karibu meneja.
Asante sana.
Haya.
Asante sana. Ni kijana wako wa kwanza?
Kijana wangu wa kwanza huyo.
Sawa.
Kijana wangu wa kwanza huyo. Nimepoteza hela nyingi kumsomesha.
Ndio.
Hela nyingi sana.
Ni kawaida.
Ndio nashukuru na yeye kidogo alikuwa na ana nia ya kusoma. Amemaliza vizuri.
Lakini ndo matunda yenyewe kwa sababu kwa hali ulionayo yeye akija akikaa nafasi yako ndo faida mojawapo ya hapo kwa sababu
Ni sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Usimuone hivyo ana degree mbili, master huyo. Ana master.
inaonekana changa.
Anavyokuambia mzee ni kweli na peleleza.
Ndio.
Yaani kwa huyu mzee kwa kweli namshukuru sana. Mzee amekuwa mtu wa kujitolea, unaona, napata elimu kupitia matunda yake ambayo alikuwa ameyawekeza huko nyuma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo najisifia sana kuwa na mzee kama huyu.
Ndio, ndio.
Yaani
Ni jambo zuri kwa sababu kuna wengi wanatamani kuwa na wazee kama hawa ili wajaribu kutimiza ndoto zao. Sasa kama mzee hata simamia ili utimize ndoto yako inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo kweli ni jambo la kushukuru. Na sio kwako tu kwa sababu mzee nje na kuwa ni bosi wa kampuni tunaishi naye vizuri sana kama ndugu. Ndio maana napata na muda wa kujiamini, tunakuja nyumbani kumuona mzee kwa hali kama hiyo. Kwa hiyo mzee tulikuwa naye vizuri sana. Kwa hiyo pengine hata hichi anachokupambania ni maisha yake halisi, kwa sababu hata sisi tunaona tunaishi naye vizuri sana.
Kiukweli mzee toka mimi anizae sijawahi kumuona labda kuna kitu anakifanya tofauti na vitu ambavyo vinahitajika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwenye ukarimu na upole, mzee yuko vizuri sana, hana shida.
Sawa. Kwa hiyo natumaini mzee hata kijana anaweza akawa na hulka kama yako, si ndio?
Sana. Sana.
Maana naona hata uongeaji, muonekano wake, ni mtu
Ndio. Sawa kabisa.
Mr.
mkarimu sana.
Peleleza, siwezi nikavuka nje na mzee wangu.
Naam, naam.
Kwa hiyo lazima nifuate nyayo za nani?
Sawa sawa. Za mzee.
Za mzee. Kwa hiyo ndo maadili aliyonipatia.
Basi itakuwa vyema sana. Unajua hata pale kazini panahitaji umoja, upendo. Kwa hiyo itakuwa jambo jema sana.
Karibu, karibu.
Nitashukuru kama mtashirikiana pamoja, kazi iendelee kuwa nzuri.
Ndio, ndio. Mi mzee nakuahidi nitashirikiana vizuri sana.
Sawa sawa.
Sana sana tu.
Na mimi nitashukuru.
Kwa bana wewe kuwa na amani na mimi, nichukulie kama mdogo wako au kaka yako kwa sababu mimi kazini nitakuwa mwenyeji wako.
Nitashukuru sana.
Okay.
Sana sana.
Nikutoe shaka. Kufika mzee akakuamini, kwa hiyo sina shaka na hilo. Kwa hiyo nitakuamini, tutashirikiana kama mzee alivyotangulia kusema.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sitokuwa na shaka na wewe.
Sawa. Basi jambo jema.
Haya, karibu, karibu sana.
Asante sana sana.
Jisikie amani.
Asante sana.
Haya.
Kana jeki pimba mjeredi gazeti yani ukijichanganya kwenye anga zangu ujue pona pona yako mbio zako. Ukijichanganya kwenye anga zangu ujue pona pona yako mbio zako. Sicheki sichekeshi, ukinizingua unakutana na mijeredi. Sicheki sichekeshi, ukinizingua unakutana na mijeredi. Kwanza kushoto dodoki, kulia kanda jeki, ukijilegeza tunapita na kushoto dodoki,
Oh, sister vipi?
Poa vipi?
kulia kanda jeki,
Shwari.
Uko poa?
ukijilegeza tunapita na kibeki.
Poa poa.
Sima yao kanda jeki,
Kanda Jeki.
Oh.
kanda jeki, kanda jeki, kanda jeki.
Kanda Jeki mdogo wangu.
Nakusikiliza.
Nilikuwa natoka kazini. Nikakutana na mtu mzima. Ananiambia kuhusu mambo yako.
Mabaya mabaya unayofanya mtaani.
Mambo yapi? Mambo yapi sasa mabaya mabaya mambo yapi? Mimi mbona sikuelewi sister?
Mambo hayo mabaya mabaya tu unayofanya mtaani humu.
Mimi mbona niko guda kabisa sister?
Tabia zako ni mbaya, hawazielewi mtaani.
Sema nini sister? Unajua kuna watu wengine hawapende kabisa. Mimi ni sangalai katika haya mazingira na ndio maana kila kitu wanakuchochea chochea ili mimi na wewe tukae ni mtengano tengano, yani kitu hakieleweki. Ushanielewa? Wewe kama kuna msosi vipi leta tukoze kitu. Sawa?
Kanda jiki, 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 kanda jiki.
Hello Nadia.
Mambo.
Safi.
Karibu.
Asante.
Nakuona.
Na mimi nakuona unashughulika mwenzangu.
Tuko na majukumu haya.
Ah, na mimi ndo nafika fika.
Nakuona.
Yeah. Okay, baadaye.
Haya poa.
Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa atakupa mchuzi. Mara ndugu atakutia majonzi. Mdogo wangu, hii dunia ina watu na viatu, ila sio saizi yetu. Mdogo wangu,
Habari njema kwa wafugaji wa kuku. Leo niko mtaani kwenu nauza dawa za kuku. Nina Supa na Imara. Supa ni dawa ya kuku inayo
Mimi nimefika.
Haya, mimi naenda nyumbani.
Takuja tucheze kwetu.
Hey, wewe, mimi mama kanikataza nisitoke nyumbani.
Juzi nikaja, jana nikaja na leo tena.
Mimi mama anakuwa ananikataza, amesema leo nikitoka ananipiga.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Uje tu wewe.
Sawa, nitakuja.
Haya.
siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa atakupa mchuzi. Mara ndugu atakutia majonzi. Mdogo wangu.
Nadia, how are you?
Oh, mom, I'm good.
Nilikuwa na vikazi kazi pale nyumbani.
Wewe kwa kuchelewa nakujua.
Sasa nisipozifanya mimi hizo kazi nani atafanya shoga yangu?
Atakaa. Haya bwana.
Sawa. Leo kwa vile umewahi.
Ah, sasa mimi unachelewa.
Unachelewaga siku zingine na wewe.
Wewe toka huko. Ah,
Ah, acha mimi niwahi duty zangu huku.
Haya mwaya.
Baadaye.
Haya poa.
Siombei mabaya waromfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu atakuja majonzi, mdogo wangu. Hii dunia ina watu na viatu, la so saizi yetu. Mdogo wangu.
Odi. Odi. Karibu.
Karibu.
Asante.
Tupo.
Asante. Habari dada?
Salama kwema?
Kwema.
Tupo.
Asante. Samahani dadangu.
Siombei mabaya waromfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara.